Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena na Maalim Jafar MTAVASSY Sheikh Ruhani na MTAVASSY TV Online. Nikupe faida nyingi sana. Nikwambie tu, angalia vizuri sana sahani hii, kilichoandikwa humu, kijitahidi ukakiandika kama kinavyoonekana, basi utakuwa umechukua fungu kubwa sana la elimu ambayo ni elimu ya kiruhania. Elimu hii imeitwa elimu ya kiruhani kwa sababu inahusiana na mambo ya kiroho. Hivyo ukisikia ruhani, maanake ni elimu ya kiroho. Hivyo kilichoandikwa hapo ni Khatami Salmani, imeandikwa mara 7 katika hali ya uandishi wake, na hiyo itaandikwa kama unavyoona, na nitasema nini nimekiandika pembezoni mwake, maana huwezi kukiona kwa ukaribu zaidi, isipokuwa tu utaanza kwa bismillahir rahmanir rahim. Unaweza ukainuia tu kwa moyo hata kama usipoiandika, kisha utaandika hayo yanayoonekana pembezoni mwake yote, na hilo utalifanya baada ya kuandika maneno yanayoonekana humo mwanzoni, qauluhu alhaqu wa lahu almulku, qauluhu alhaqu wa lahu almulku, ndiyo maneno ambayo yamezungushwa, qauluhu alhaqu wa lahu almulku. Alafu unapiga mistari. Ukishapiga mistari hiyo 7, utaanza kuandika Khatami Sulmani, kuanza kwenye hiyo nyota, kisha alama ya fito tatu ambazo zinaonekana kuwa na mkonga kama wa ndovu juu, kisha kialama cha mimu, kisha alama ya leri. Nimetumia lugha ambayo wewe unaweza ukaelewa, lakini hayo ni majina miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna siri kubwa sana ambayo inapatikana ndani ya mchoro huu, siri ambayo nikikueleza unaweza ukashangaa. Kupitia hayo tu, mtu ambaye atakuwa anafunga funga ambayo nitaelekeza hapo baadaye, anaweza akafanya maajabu makubwa sana katika ulimwengu huu. Anaweza akafanya mambo mengi ambayo watu wa kawaida hawawezi kuyafanya. Kupitia mchoro huo tu, mtu anaweza akavuta umaarufu na akavuta jaha na cheo na nafasi kubwa sana kwa watu. Sasa basi, ikupase kuanchora mchoro kama ulivyo, kisha utaanza kwa juu, utaandika kaf, haya, ain, swadi, herufi moja moja, kisha ha, mim, ain, sin, qaf kama unavyoziona. Chini yake utaandika Suratun Nasri idha jaa, utaandika herufi moja moja, na mkono wa kulia utaandika aya ambayo inasema kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli, au utaandika ile aya inayosema wanyunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaun mpaka mwisho wake. Baada ya hapo utaandika subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, herufi moja moja. Hii atakaye kwenda kuoga na kunywa itakuwa ni kiboko ya matatizo ya mwili. Mtu ambaye anaumwa mara kwa mara, mtu ambaye anapatwa na majanga ya mara kwa mara, mtu ambaye anasumbuliwa na mashaitani, mtu ambaye ana nahsi, nuksi, mabalaa ya kuendelea. Tahadhari, mtu ambaye atafanya haya na ikafanya kazi ni yule ambaye yeye ana asili ya kujisafisha kiroho. Ni mtu ambaye anafunga mara kwa mara, ni mtu ambaye anatoa sadaka, ni mtu ambaye ulimi wake ameuchunga, hafanyi umbea, ni mtu ambaye tupu yake anajilinda, hafanyi uzinzi, ni mtu ambaye anajilinda kutokana na mambo mabaya mabaya, ni mtu ambaye yeye labda itokee tu akatuka katika mambo yasiyofaa, lakini sio kwa kukusudia, maana kuna mtu amelazimishwa na mwingine amefanya mwenyewe. Hiyo nitaelekeza namna ya kuandika kwa mfumo mwingine, na utakapoandika itakufanya uondokane na baadhi ya mambo.